Ni Storm FM ambayo imefika katika eneo hili la Nshinde ambapo ndipo yametokea maporomoko. Wakati nikiwa eneo hili nimezungumza na baadhi ya wahanga wa tukio hili na hapa wanasimulia.
Kwa upande wangu hapa imeathirika kama ekari moja ndiyo imeathirika hapa, ambayo ilikuwa ni ya mazao ya viazi na muhogo.
Bali kwa kweli hili tukio hili imekuwa ni safari ya pili. Safari ya kwanza imetoka mwaka 2006, lakini lenyewe lilitokea usiku na hiyo mvua ilikuwa ni kali sana, ilikuwa ya radi. Lakini hili lilitokea, hili lilikuwa na mvua ndogo ndogo, ilikuwa sio kali sana. Kwa hiyo hii ni safari ya pili. Sasa hatuelewi sijui ni kitu gani eneo hili, tungeomba labda wataalamu waje wapime, maana inapopita miaka linajirudia tena.
Kwa jina langu naitwa Pelagia Mwita. Kwa kweli niko hapa kwa ajili ya kusikitika, mtaa wetu tumekumbwa na hali kama hii ambayo imeweza kutuasili kuharibu chakula chetu. Pia tunaiomba serikali itufikirie mtaa wa Nshinde na hii milipuko. Saizi nyumba zetu zinaelea, yani maji ni mengi mitaani, maji yanatoka mpaka ndani ya nyumba. Hivyo basi milipuko hii kwa kweli tunahisi naweza ikatuharibia nyumba baadaye.
Jina naitwa Masumbuko Masanja, mimi na balozi wa shina namba 3. Jana nilipigiwa simu na watu wangu Dominiko Msala kunielezea hili tukio. Baada ya kufika hapa tukio, nilishuhudia mimi mwenyewe kama balozi. Niliona kweli hali hii, na mimi kwanza nilisikitika tu kwenye hili janga.
Asante. Kwa majina naitwa Edward Lukonya Mwalimu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Nshinde, kata ya Nyankumbu. Mimi nilikuwa jana majira ya asubuhi nikapigiwa simu na mwananchi wangu kwamba kuna tukio huko limetokea la maafa, yani mashamba ya watu yamesombwa na mchanga, yamefunikwa na mchanga. Kwa kweli niweza kufika kwenye eneo hili kuona, kujionea hali halisi. Kweli baada ya kufika nikaangalia mazao mengi yameharibiwa, yaani mpunga zilikuwa kama ekari 3 na sehemu zimefunikwa zote na mchanga. Pia mazao ya viazi na mihogo zimefunikwa, zikiwemo na miti za msepra zilikuwa zimepandwa, lakini zilikuwa zinarushwa mbali. Hali hii hatujui kwamba shida ni nini. Maana kwa haraka haraka unaweza kaangalia ukaona ni maporomoko, lakini sio maporomoko. Hii hali labda tunahisi pengine labda ni volcano au kimbunga kimetokea, kwa sababu kwa watu waliokuwa karibu majirani, walijaribu kunieleza kama mwenyekiti kwamba wao siku ya Jumapili wakati wa mvua walianza kusikia, yani walisikia kishindo kikubwa puu kama bomu fulani.
Nikiripoti kutoka hapa eneo la maporomoko, mimi ni Kale Chongela.